Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Bantu TV? Ndiyo, ni yule yule, yani ni yeye, yani ni mimi Lobby Brighton ambaye huwa nakusogezea taarifa zote ambazo zinatufikia. Lengo la Bantu TV ni lengo moja tu, ni lengo la kusogeza ulimwenguni na kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea ulimwenguni kote, ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Utakuwa umetisha sana kama utabonyeza maneno yaliyoandikwa kwa alama nyekundu chini ya video hii, yani utakuwa umesubscribe, lakini usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV, lakini kule kwenye kitabu chetu aka Facebook tunapatikana kama Bantu Media. E bwana, good news ni kwamba imetolewa listi ya wasanii 10 ambao wanafanya mziki wa hip hop katika East Africa, yani Afrika Mashariki, ambao wana wafuasi wengi, yani subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Hebu tuwekane sawa hapo. Kuna watu ambao wanashindwa kutofautisha kati ya subscribers pamoja na viewers. Subscribers ni watu ambao wamesubscribe page yako na viewers ni watu ambao wameitazama video yako. Kama tunavyojua, hip hop ni miongoni mwa mziki ambao unapendwa sana Afrika na nje ya Afrika. Nikianza na msanii namba 1 wa hip hop ambaye ana wafuasi wengi au subscribers wengi hapa East Africa kwenye ukurasa wake wa YouTube, Roma Mkatoliki kutokea TZ Tanzania 255 ana subscribers 265,000, huku namba 2 ikishikiliwa na Nyashinski kutoka Kenya 254 ana subscribers 252,000, huku namba 3 ikichukuliwa na Darasa kutoka 255 TZ Tanzania ana subscribers 240,000, huku namba 4 ikidondoka 254 nchini Kenya kwa Khaligraph Jones ana subscribers 220,000. Pia namba 5 inadondoka 254 nchini Kenya kwa King Kaka ambaye ana subscribers 219,000. Namba 6 inadondoka TZ Tanzania 255 kwa Nay wa Mitego ambaye ana subscribers 180,000. Na namba 7 imeshikiliwa na Dogo Janja kutokea 255 TZ Tanzania ana subscribers 161,000, huku namba 8 ikienda kwa Octopizzo kutokea 254 nchini Kenya ana subscribers 143,000. Namba 9 inakuja kwa mbunge huyu bwana ambaye ni mbunge wa binadamu na wanyama wa jimbo la Mikumi ambaye anatokea 255 TZ Tanzania, Professor J ana subscribers 119,000. Huku top 10 nafasi ya 10 ikichukuliwa na kijana kutoka 255 TZ Tanzania anaitwa Young Killer Msodoki au muite Young Killer Mwanza Mwanza, ana subscribers 91,000. Hiyo ni listi ya top 10 ya wasanii wa hip hop ambao wana subscribers wengi kwenye ukurasa wa YouTube hapa East Africa. Baada ya listi hii kutoka, Roma Mkatoliki ameingia kwenye Instagram yake na kuposti na kuandika maneno yanayosema kwamba hashtag hip hop aka hashtag rapa ni mziki unaopendwa sana na watu na una mashabiki wengi sana. Akaweka alama ya kushangaa na akaendelea kuandika, sina hakika sana na hii kwamba kwenye digital platform hatuna wafuasi wengi sana ukikompea na aina nyingine ya mziki. Kwa hiyo kwa mimi kuwapata wafuasi 265,000 na kuwa namba 1 East Africa haikuwa kazi rahisi sana. Hayo ni maneno ya Roma Mkatoliki. Nikukumbushe tu, hii ni Bantu TV na mimi ni Lobby Brighton.